Kocha Musa, mchezo umemalizika, ushindi wa mabao 4-0. Tulikuwa na vipindi vyote viwili vizuri. Kimbinu zaidi, dakika 90 zilikuwaje pa kufanikiwa kupata huo ushindi?
Mechi imekuwa ni nzuri kwa maana ya Bunda wapo vizuri, timu ambayo iko organize, lakini kikubwa tumesema kwamba sisi kwenye mechi, kila mechi ambayo tunacheza ni finali kwetu sisi. Haya masuala bado pointi 1, pointi 4 sisi tumeweka pembeni kwa maana wachezaji waje wa apply kile ambacho tunakifanya mazoezini waweze kucheza. Hii ni timu ngumu kwa sababu raundi ya kwanza tulitoka nao bila bila, kwa maana tumewaona jinsi walivyokuwa wanacheza na sisi jinsi tulivyokuwa tunacheza. Kwa hiyo mazoezi yetu na kujiandaa kwetu kumejiandaa kutokana na wao jinsi walivyo. Ndio maana pia wameingia wachezaji leo wakiwa serious, pia wakiwa normal kufuata maelekezo kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Lakini kikubwa tu wapongeza wachezaji, wamefanya kazi yao na pointi 3 tumezipata.
Tumeona baadhi ya wachezaji ambao pengine hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara ikiwemo Koku na wengine. Nini ambacho kilikuwa nyuma yake?
Kikubwa nasema kila mchezaji ana time yake ya kucheza kutokana na game husika, lakini vile vile hakuna mpira ambao unakwenda kumjaribu mtu kila siku jaribu mtu, hapana. Kwa maana wafanye mazoezi, wajitoe vizuri mazoezini, mechi ikifika wakati wa kucheza anapewa nafasi, anafanya kazi. Kwa hiyo leo ilikuwa ni bahati pia kwao kujumuishwa katika mchezo huu wa leo, lakini pia vile vile wameingia kipindi mwafaka, wameenda wamefanya kazi yao kuonyesha kile walichokuwa nacho, ili sisi walimu sasa tuendelee tufanye kuangalia na ushindani ambao unakuwepo mazoezini. Lakini kikubwa hii ni ligi, kwa sababu mimi katika tasnia ya mpira huwa napenda sana uwazi, kwa maana hujamchezesha mchezaji alafu mwisho wa msimu unamwacha. Yaani unamwacha kwa sababu gani? Kwa sababu nafasi hujampa. Tumefanya mazoezi, wajiandae vizuri, akipewa nafasi akaonyeshe. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunaenda mwishoni sasa hivi na ligi iko vizuri na ligi ni ngumu, kwa hiyo pia sasa ni wakati wa wengine pia kwenda kuonyesha kile alichokuwa nacho ili tuweze kubaki naye au weza atupishe. Kwa kikubwa wachezaji wote wa Simba Queens wapo vizuri, wajiandaa vizuri na malengo yanafikia, kwa maana kila mechi tupate pointi 3.
Hebu mzungumzie Gentrix Shikangwa pamoja na Aisha Mnunka.
Wote wachezaji wawili wanajifahamu, lakini vile vile wanafuata maelekezo, kwa maana kitu ambacho mimi nakumbana nao kila siku ni ile pressure ya kutaka kufanya, ya kutaka kufunga, kwa hiyo inakuwa high kidogo. Kwa hiyo nakuwa nawarekebisha, kwa maana bwana kuweni normal, alafu cheze kawaida tu, alafu sahau kufunga, alafu itatokea kwa nafasi tu ambayo kimbia kwa nafasi itatokea magoli. Na ndio maana umeona pia kwa Jenti leo kafanya vizuri, kwa Aisha bado naye yuko anakamia na kamia na kamia, lakini kitu ambacho tunafanya nao mazoezi, kwa maana ukiwa unapania sana na kama unavyojua kwamba nafasi hiyo mimi nimeicheza, kwa maana kikubwa wewe unatakiwa ukimbie tu kwenye nafasi na uwe normal, unaweza ukafunga magoli mengi. Lakini uzuri na niwapongeza wote wawili kwa sababu wanafanya kazi yao kama mastriker, wanafunga, kwa maana kitu ambacho tunataka tuendeleze si walimu kuweza kufanikisha malengo ya Simba, lakini vile vile nao pia kuboreka kila kitu kila siku, kuendelea ku performance, lakini pia endelee kuwa juu, lakini vile vile wafuate maelekezo. Lakini wachezaji wazuri katika ligi ya Tanzania, nafikiri ni pacha nzuri sana katika ligi yote ya Tanzania, kwa maana kwa upande wa wanawake ni pacha nzuri sana ambayo wameweza kuelewana, wameweza kutengeneza nafasi, wameweza kufunga wote magoli mengi. Kwa maana nawapongeza na waendelee.
Tunahitaji point 3 na mchezo unaofuata tunacheza ugenini. Kama tukifanikiwa kupata ushindi, ina maana tutakuwa mabingwa msimu huu.
Hilo swala kama ubidi uleke pembeni, yani tunapata point 3 kwa sababu ndio pingilio letu na ambao tunapigania kila mechi pate point 3. Kwa hiyo swala kama tunaleka pembeni, kikubwa tunajua Alliance weza nao raundi ya kwanza tumewashinda goli 7, naamini pia watakuwa wamejipanga kutokana na sisi jinsi tulivyo. Lakini sisi maandalizi yetu tunaangalia leo tumecheza vipi, tumekosea wapi, tumepatia wapi. Kule kwenye kupatia tunaongezea, pale kwenye kukosea tunakuwa tunarekebisha. Lakini vile vile tena tunapata nafasi ya kuangalia Alliance raundi ya kwanza tulicheza nao tulipatia wapi, tulikosea wapi. Lakini pia tunaangalia Alliance kwa maana wana uzuri gani na mapungufu gani waweza kufanya kazi. Kwa kikubwa tu washabiki wa Mwanza, Simba Queens inakuja Mwanza, inakuja kutangaza ubingwa, kwa wajitokeze kwa wingi kusupport Simba Queens. Hilo lipo wazi, kwa maana kupata pointi 3 ni lazima tuzipate kwa maana ya ufundi uwanjani, sio kwa namna nyingine, kwa sababu wachezaji wetu nadhani wamekuwa machua, wanafanya mazoezi, wanaelekezwa, wanaelekezeka, wana kiu ya kuweza kufanya vizuri kwenye mechi. Kwa maana kikubwa ni ile heshima Simba Queens kurudi katika sehemu yake halisia.
Asante sana.
Shukrani.